Baridi kali, kutetemeka kwa mgonjwa wakati wa upasuaji au baada ya upasuaji kufanyika. Na pengine ulisha kujiuliza ni kwamba ni hali ya hatari au kuna kitu hakijakaa vizuri wakati wa upasuaji wa mgonjwa. Kwa mfano mgonjwa huyu hapa, hii hali kitaalamu inaitwa post spinal shivering. Ni hali ambayo inatokea kwa wagonjwa ambao wanafanyiwa upasuaji au wagonjwa ambao walishafanyiwa upasuaji wakiwa wamepatiwa spinal anesthesia, ile sindano ya mgongoni. Na si kila mgonjwa ambaye atapatiwa spinal anesthesia basi ni lazima akutane na hii situation. Moja ya matokeo au maudhi, tunasema side effect ya spinal anesthesia hupelekea kutanua mishipa ya damu, blood vessels. Kitaalamu tunasema vasodilatation, yani blood vessels zimedilate, zimekuwa pana. Kitendo hichi cha kutanuka kwa mishipa ya damu, blood vessels, hupelekea kabisa kudrop kwa body temperature. Kudrop kwa body temperature kwenye brain kuna kitu kinaitwa hypothalamus, kita detect hii drop ya body temperature. Hypothalamus yenyewe ina kazi ya kuregulate joto mwili, body temperature, kama mechanism tunasema ni kama mechanism ya kuweka mwili katika hali sawa. Hizo mechanism zikisaidiana na mifumo mbalimbali ya kupeleka taarifa signals, zitaenda kusababisha muscles contraction, misuli ita contract, na hapo sasa ndo process shivering inakuwa imekamilika, kutetemeka. Kitendo cha mgonjwa kutetemeka, shivering, kinasababisha vasoconstriction. Vasoconstriction ikitokea, basi kabisa hata inaenda kupunguza upotevu wa lile joto la mwili ukilinganisha na ile vasodilatation, ule upotevu wa joto la mwili utapungua, maanake joto litaanza kurudi katika hali yake ile ya kawaida. Sasa sisi hatuwezi kusubiria hizo process zikamilike. Sisi wataalamu tuna njia mbalimbali za kumsaidia mgonjwa kumweka sawa. Tunasema tunatumia pharmacological ways au non pharmacological, yani tukatumia njia za madawa au njia ambazo hazihusu madawa. Kwa mfano, mgonjwa tutampatia blanket, tutamfunika ili asisikie baridi, aweze naye kujitengenezea joto. Tutampatia vimiminika vya uvuguvugu vyenye maji joto. Kuna vifaa vya kuzalisha upepo wa joto, tutamwekea, tutampuliza, joto litaongezeka mwilini. Kama kuna AC imewashwa, tutaizima kuruhusu joto la mwili la mgonjwa kurudi kwa haraka, na kama ikibidi, tunaweza kumpatia mgonjwa dawa ambazo zitaweza kumsaidia kumtuliza na kuweza kumruhusu kutengeneza joto kwa haraka zaidi. Mgonjwa wako anapitia hii hali, usiogope, muite mtaalamu ambaye yupo karibu na wewe, mwelekeze, naye atakuja atamsaidia mgonjwa wako. Endelea kukaa nasi Usingizi Salama, tutakujuza mengi usiyojua kuhusiana na masuala ya ganzi na usingizi.